Mambo vipi? I hope uko poa kabisa. Mimi naitwa Alex, siku nyingine tena nikukaribishe kwenye mahojiano yangu na mzee Mchachu. Mara ya mwisho tulipiga naye story, akatuambia kwamba anatamani kuona vilabu vyetu Simba na Yanga vikifanya vizuri kwa mashindano ya kimataifa, kwa maana ya kuingia kwenye hatua robo fainali, nusu fainali, fainali na kuweza kuchukua kombe. Pia alitoa ahadi kwamba akifanikiwa Yanga kuchukua kombe la Afrika lolote, aidha klabu bingwa ameshirikishwa, atakwenda airport kuwapokea. Yanga wameshaanza safari ya kwanza kuitafuta robo fainali, wameipata. Wanaanza mission ya kwenda kuitafuta nusu fainali. Tuko na mzee Mchachu. Mzee Mchachu, salamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Wema?
Mimi kwema.
Naona Mungu kaitikia dua lako.
Sawa, mwana bwana. Kwanza mimi kwa kweli nilikuwa siko kwa muda mwezi mmoja na kama siku 5, nilikuwa niko nje ya nchi za Kiarabu. Mwana bwana, ndio maana waandishi wa habari nyie mlikuwa mnioni mimi, mwana, lakini nilikuwa nawasiliana mimi na nyie kutoka nchi za nje. Umeona? Kwa kweli hasa umeona bwana, mchezo yote iliyochezwa klabu bingwa, zile timu zilizocheza Simba nazo na Yanga, mimi nilikuwa nikileta salamu tu kuwapongeza kwamba vilabu vyetu viwili hivi vifanye vizuri mwana mwaka huu, na kweli dua langu limeniitika, vilabu vyetu viwili vimeingia kwenye robo finali. Na vile vile kwanza natoa shukrani sana kwa rais wetu Mama Samia Suluhu kwa mwana kuelekeza kwenye michezo mwana bwana, jambo kwanza ni nzuri sana na kutoa hamasa ya kila goli likifungwa mwana bwana. Baadaye wakawa tena Simba walipopata goli 7 zile, watu wakaanza kusema mama mwana mama akaambia jamani sasa hazina huko hela inakwisha. Akaambia bwana hapa hela hazishi, nyie tieni ungeni tu magoli, tieni wavuni, hela hapa hazishi. Hata kama mnafunga magoli 14 kwenye mechi moja, mwana hela hapa zipo. Ahadi aliyotoa anasema ni ile ile, na kweli vijana wetu walitekeleza. Mwana angalau mwana tulai kumsikia mwana bwana, wakati tunashinda goli moja moja, mwana Manara alizungumza kusema akamwambia mama, sasa hivi bwana zawadi bora utoe magoli mawili mawili, sio goli moja moja. Sasa sisi baadaye tukampiga mtu 7 mara bwana, Ulaya tumempiga Manchester 7, hapa tukaja kumpiga jamaa 7. Sasa yule bwana akanyamaza kabisa, mwana wao wakaendelea tena kufunga 2 3, mwana bwana, lakini ile ahadi iko pale pale mwana. Kwanza tumefurahi vilabu vyote viwili vimeingia, vile vile mama akatoa ahadi nyingine ya timu yetu ya taifa. Angalau bahati mbaya nyeusi tulifungwa na Uganda, na mimi mwenyewe nilikuwepo mpirani. Kwa kweli ni roho yangu iliniuma sana, kisa utafanya nini? Ndio mpira. Sisi tuliwafunga kwao kule Uganda goli 1, wao wamekuja hapa wametufunga dakika za mwisho. Umeona bwana? Lakini ile ahadi mama kaitoa kwamba timu itapoenda fanya vizuri itaingia kwenye kombe la Afrika, umeona mashindano ya Afrika, umeona bwana? Atatoa tena donge nono, umeona donge nono atatoa mama. Sasa timu zetu tunaomba ziendelee kufanya vizuri, umeona bwana, tuingie mpaka fainali, umeona bwana, tuchukue kikombe, umeona bwana. Na mimi ahadi yangu iko pale pale kama nilivyosema, umeona bwana, kama Yanga ataleta kikombe hapa nchini Tanzania, mimi nitalala airport siku ya kuwasubiri time yoyote, kama asubuhi, kama mchana, kama usiku, mimi nitakuwepo kuwapokea Yanga. Sifa kwa nani bwana? Sifa kwa klabu wetu wa Tanzania. Umeona? Sifa kwa Simba, sifa kwa Yanga, sifa kwa Taifa Stars kufanya vizuri. Umeona? Ni taifa letu la Tanzania.
Ni sawa. Young Africans ndio timu ya kwanza Tanzania kumfunga Mazembe nje ndani. Ameweka historia hiyo. Kwako hivi unalizungumziaje?
Umeona bwana? Jambo sio baya kwa sababu Mazembe ashawahi kumfunga Yanga nje na ndani. Kamfunga hapa kwetu na Dar es Salaam na akaenda kule Yanga na akafungwa. Ina maana Yanga kalipa kisasi tu. Lakini mimi nasema timu Mazembe sio ile mwana ilichukua kombe la nini la dunia mara mbili. Umeona timu Mazembe wakati huo Mazembe kulikoni? Mazembe sasa hivi sio Mazembe tu. Lakini limebakia jina TP Mazembe. Umeona bwana?
Sio kama Yanga ni wakali sasa kuliko Mazembe.
Yanga sio baya.
Mwana, lakini nakwambia Yanga sio baya, Yanga timu yao nzuri. Umeona? Lakini kama ingekuwa mkutana na timu Mazembe tucheza nao na sisi Simba, ile ilikuwa ndio timu Mazembe.
Ile hapa sare kule mkapigwa 4.
Ile ndio ilikuwa timu Mazembe. Umeona? Lakini sasa hivi timu Mazembe inalegalega tu.
Jana tumeona tajiri Moise Katumbi baada ya mpira kuisha alisimama na kuwapigia makofi Young Africans na akatweet kwenye Twitter akasema kwamba kwa mara ya kwanza katika uwanja wa TP Mazembe kasimama kaipigia timu makofi, hajawahi kufanya hivyo kwa ajili ya heshima kubwa ndani ya Yanga walichokifanya.
Yule kwanza mwana sports. Mwana bwana. Yule ni mwana sports na mtu lazima tukubali. Umeona? Na sisi tuna uhusiano mzuri kati ya Kongo na Tanzania, na ndio maana mara kwa mara tunachukua wachezaji wengi kutoka Kongo. Sasa ile kitu kwanza kusimama haya kuwapongeza Yanga sio mbaya. Hata kama mimi Yanga alipokuwa anashinda hapa, silikuwa nikisimama nikipiga makofi. Umeona? Ile ni jambo la kawaida tu.
Sio kwamba labda heshima tu, ni jambo la kawaida.
Ile ni jambo la kawaida na kwa waheshimu Yanga. Umeona bwana, kwa sababu nje na ndani. Umeona bwana, nimekuambia yule kijana mwana sports na ashaona timu yake safari TP Mazembe ilifanya vibaya. Mwakane hela iko yule jamaa. Umeona bwana, hela ya dhahabu haipo, atatengeza timu tena.
Kwa hiyo unaona nafasi ya Yanga sasa, wameongoza kundi lao, wanaongoza ligi kuu. Unaiona Yanga kwenda kufanikiwa kuchukua mataji haya kwa maana ya ligi kuu na pamoja na ya shirikisho?
Nasema hivi, kwanza tuombe Mungu Jumatano unaposikia, umeona bwana, ratiba zinapangwa.
Draw inapangwa
Draw zinapangwa Jumatano. Huu mchezo wa mpira bwana, umeona una makosa yake na vipi. Na mchezo wa mpira saa ingine una bahati yake. Umeona, nani alijua kwamba mwaka huu kombe la dunia atachukua Argentina? Umeona bwana, timu 60 na ngapi zinashiriki?
62, 64.
62, 64. Umeona bwana, na wao ndio wamefungua dimba na ndio wao timu ya kwanza kufungwa na Saudi Arabia. Na mwishoni alikuwa anakwenda hivyo kimungu mungu mpaka akachukua kombe la dunia. Sasa mpira mara kwa mara una matokeo matatu: kushinda, kufungwa, kutoa. Tusianze kumtia mtoto jina mwana bwana kabla hajazaliwa. Tunaweza sema tutaingia finali, tutachukua kikombe, lakini wala huwezi kujua, safari bado kubwa sana.
Lakini hao wenyewe baada ya jana tambo zao wanasema wako tayari kumalizana na Simba hiyo tarehe 16 na hiyo nambari, ili tu warudi wapumzike, waangalie mipango mingine.
Mashindano ya kombe la Afrika na kombe la washindi kati ya Simba na Yanga, mwana bwana, ile ni dabi bwana. Wao sasa hivi wanasema kwamba wako tayari kucheza sisi hata wiki hii. Umeona bwana, na sisi tunaweza tukasema tuko tayari kucheza na wao time yote, hata saa 8 za usiku wakituamsha, lakini tarehe iliyopangwa na TFF umeona na bodi la ligi tarehe 16 tena katika Ramadhani mechi itachezwa usiku. Sasa pale dabi itajulikana. Huwezi dabi Simba na Yanga, huwezi kusema kwamba fulani atashinda. Tunatia maporojo porojo tu kwenye mitandao. Mimi nitashinda, mimi nitakujuzi, mimi nimezungumza bwana, nafikiri umenisikia kwenye Kitenge TV nikasema nitampiga Yanga goli 7. Umeona? Ni mazungumzo tu. Umeona, lakini mimi nakwambia piga Simba na Yanga dakika 90. Ila itajulikana nani mshindi.
Umuogope Profesa Nasreddine Nabi.
Kwani Yanga tushacheza nao mara ngapi? Wametufunga kwenye ngao mara mbili. Wametufunga kwenye FA mara moja, na safari nasema tunaweza tukakutana nao vile vile kwenye FA kama nusu fainali, kama fainali. Umeona, tukishinda sisi mechi yetu tutakutana na Azam, na wao kishinda sio watakutana na nani?
Singida.
Singida. Umeona bwana? Sasa inaweza kwa bahati ikaja ile ile ya Kigoma tukakutana tena fainali, au tukakutana kama vile Mwanza tulipokutana sisi Kigoma tunafunga Yanga goli moja, na wao Mwanza sio wametufunga sisi goli moja. Hapa ndio nakwambia vilabu hivi umeona madabi mara kwa mara vinatambiana tu mashabiki tu basi, lakini dakika 90 ndio itaamua nani mshindi.
Mzee Mchachu, wewe ni shabiki wa Mayele. Mo Dewji juzi alisema kwamba kama bodi ya Simba ikiamua kutaka kumsajili Fiston Mayele, wako tayari, wakiridhia wako tayari kumsajili Fiston Mayele. Watu wakashtuka kwa nani? Dua mzee Mchachu kama inaenda kukaribia hivi, maana kauli imetoka kwa tajiri mwenyewe.
Mimi si nilisema Wanachama na wapenzi wa Simba wengi wakaniambia wewe unajipendekeza. Nikamwambia bwana, mimi mtu wa mpira. Yule kijana bwana ni mchezaji, ni striker mzuri. Umeona bwana. Watu wakaniambia sio sasa leo wenyewe wamemsikia. Baba Mo Dewji yuko tayari kuvunja kigugu. Mwana kama utakaa na Yanga kwenye meza wakisikilizana, yuko tayari kumchukua Mayele. Na mimi nitafurahi. Mwana nitafurahi sana. Mwana kwanza mimi na Mayele. Umeona bwana. Mimi rafiki yangu Mayele. Umeona bwana. Kokote tukutana anakuja na niheshimu mimi mtu mzima, ananifuata na ananiamkia. Kwenye shughuli zangu za biashara pia ashawahi kuletwa, shapiga naye picha. Umeona bwana, nitafurahi sana kama Mo Dewji atamchukua nani? Mayele.
Watakubali sasa
Ndio hapo sasa mtani atakubali.
kukupa silaha
Umeona? Hawezi. Sidhani, sijui. Kwa kama donge litakuwa donge nono. Umeona bwana? Watakubali tu, kwa nini asikubali?
au mtakuwa kama mambo ya Faisal ama mambo ya Morrison ya
Mambo ya pesa bwana, mimi kwa kweli yule kijana hata sielewi. Umeona bwana? Mpaka sasa hivi mimi naona mechi zake mbili anacheza ya Uganda na alicheza hapa kwa nyumbani.
nyumbani?
Naona kama kiwango chake kidogo kimeshuka kimpira. Kwa sababu lazima mchezaji wewe uwe na timu unacheza, hata kama utafanya mazoezi kila siku, lakini huwezi kwa peke yako kufanya mazoezi kwa ukaja katika fomu.
Wale ambao wanaosema labda Faisal hawamtaki, wengine wanasema ni hasira, wengine wanasema bwana aende, tunaye hapa mtu wa kuziba pengo lake.
Ukweli mimi jinsi ninavyoona kwa sasa hivi na ile mimi nilipokuwa niko nje huko nakaa nikaulizia kwamba hii kula sukari na ugali maana yake nini? Nilikuwa sijui mimi maana yake, nikaulizia huko mwa Kiswahili akaambiwa mamake alitamka maneno yale kwa bwana, na Yanga akafanya stizai, wakafanya sherehe wa nini, umeona bwana. Basi matokeo yake ndio kama vile, umeona bwana. Lakini mimi nasema yule kijana wa kurudi Yanga si umeona, kama tena viongozi hao mpaka wanachama wenyewe hawamtaki. Kwa sababu Yanga yenyewe inafanya vizuri. Yanga wana wachezaji sasa hivi wazuri wanakaa benchi. Baadaye ndio wanaingiza kwa dakika 5, dakika 10.
Kwa hiyo uliposikia kuna mtu anakula ugali na sukari, wewe ulikuwa hujui kabisa.
Sijui mimi bwana, niko lala mimi sijui. Ndio baadaye nikampigia simu shemeji yangu hapo Dar es Salaam. Eh bwana, hii maana yake nini? Sasa bwana, mama yake alitamka kwamba zamani walikuwa kiisha kila sukari, maana ugali.
Kwa maana anasema Faisal alikuwa anapitia maisha magumu Yanga.
Mwana bwana. Lakini sasa mama mtu ndio aliposema vile watu wameishika tena hiyo
Yanga nao wafanye stizai.
kabisa na kufanya na sherehe.
Unadhani ile ni nzuri walichokifanya Yanga?
Sasa kwa sababu anataka kumkebei. Umeona bwana. Alipoona Yanga kufanya vile, wao wanataka kumkebei yule mchezaji tu.